Ningependa kuwakaribisha katika session yetu hii ya pili katika wiki hii, na kama kutakuwa kuna maswali yote labda ya somo ambalo limeweza kupita kwa wiki hii, ningependa sana sana muweze kuiandaa ili siku yako inapofika uweze kuniuliza maswali yale ambayo utakuwa nayo kutokana na jinsi nilivyoweza kufundisha katika somo ambalo limeweza kupita. Lakini vile vile katika siku ya leo nataka tuende kuangalia moja kati ya mada ambayo nimeandika katika kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia. Nadhani nimeshapata taarifa kwamba kitabu kimeshatoka na kwa siku ya kesho tutapokea kitabu, na tunaendelea katika utaratibu wa kuweza kutengeneza t-shirt pia, na ningependa kwamba hivi vitabu vinavyofika nifanye mchakato wa haraka kwamba niweze kupata zile t-shirt ili niweze kuwatumia vile vile. Lakini kitabu tayari na t-shirt tumekuwa nikihangaika na huyu producer, lakini nadhani kwa sasa hivi mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo swali nataka tuangalie mada hii katika kitabu chetu cha Ukweli Usiopenda Kusikia, mada ambayo inasema mambo gani ambayo yatakufanya wewe mjasiriamali kutofanikiwa katika ujasiriamali wako au ufanyaji wako wa biashara. Mada hii ikiwa imewalenga sana sana wajasiriamali na wafanyabiashara kuweza kuonyesha baadhi ya mambo ambayo wakiendekeza katika shughuli zao za kijasiriamali au shughuli zao za kibiashara, ni kwamba hawataweza kufanikiwa wala hawataweza kufanikisha yale malengo waliokuwa nayo katika shughuli zao au katika biashara ambazo wanazifanya. Mjasiriamali mfanyabiashara ni mmoja kati ya mtu ambaye anapitia vitu vingi sana, na ndio maana katika suala nataka niweze kukupa kama motivation katika mada hii, lakini vile vile niweze kuambia ukweli ambao inawezekana watu wengi hawakuambii katika shughuli ambayo unaifanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya wewe mjasiriamali au mfanyabiashara kutokufanikiwa katika biashara ambayo unaifanya au katika shughuli yako ya ujasiriamali ambayo unaifanya ni kutokuwa na uvumilivu katika mambo ambayo unafanya. Wajasiriamali au wafanyabiashara ni moja kati ya watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana katika biashara ambazo wanazianzisha au shughuli zao za kijasiriamali ambazo wanazifanya. Na siku zote mimi huwa napenda kusema kwamba kuwa mjasiriamali sio kitu chepesi. Na ingekuwa ni kitu chepesi basi wote ambao wameajiriwa wangekuja kufanya ujasiriamali. Hata ufanyaji wa biashara sio kitu chepesi. Ingekuwa ufanyaji wa biashara basi ni mrahisi, kila mmoja ambaye kwa ameajiriwa au kila mmoja anatamani kuwa mfanyabiashara angekuwa mfanyabiashara. Lakini ni idadi ndogo sana ya watu ambao ni wafanyabiashara wajasiriamali ambao wamefanikiwa. Kwa sababu unakuta kwamba wao waliamua kuweza kuwa na uvumilivu katika vitu ambavyo au katika shughuli ambazo wanazifanya. Na wengi wetu tumesha kuweza kuwa wajasiriamali wa majina au wafanyabiashara wa majina kwa sababu ya kukosa uvumilivu katika shughuli ambazo tunazifanya. Ujasiriamali ni kwa ajili ya kila mmoja, lakini sio kila mmoja anaweza kuwa mjasiriamali. Yaani kila mmoja anaweza kuwa ni mjasiriamali. Kila mmoja anaweza kuwa ni mjasiriamali, lakini sio kila mmoja ambaye anaweza kuwa ni mjasiriamali mwenye mafanikio. Naomba unisikilize hapa. Kila mmoja anaweza kuwa mjasiriamali, lakini sio kila mmoja ambaye anaweza kuwa ni mjasiriamali mwenye mafanikio. Hapa namaanisha kwamba ujasiriamali unaongozwa na uvumilivu, kwa sababu matunda ya ujasiriamali hauyapati kwa uharaka kama vile watu wengine wanavyodhani. Ujasiriamali tofauti na ajira. Ukishaingia kwenye ajira, wewe mwezi unaofuata tu unaanza kulipwa. Tofauti na ujasiriamali. Ujasiriamali unaweza kukaa miaka 5, miaka 10 ndio kwanza kuona matunda ya kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana uvumilivu hawezi kufanikiwa katika shughuli yake ya kijasiriamali au katika biashara. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja ambacho inawezekana haukijui ni kwamba uvumilivu unatokana na kuamini katika maono uliokuwa nayo kwa kitu ambacho unakifanya. Naomba unisikilize hapa kwa makini. Uvumilivu ni matunda ya kuamini katika maono uliokuwa nayo juu ya shughuli yako ya kijasiriamali unaoifanya au shughuli yako yote ya kibiashara ambayo unaifanya. Sasa unapokosa kuweza kuwa na imani na maono uliokuwa nayo katika shughuli ambayo unaifanya, ukaamini katika kile kitu ambacho unakiona kwa baadaye kwa kitu ambacho unakifanya, hauwezi kuwa ni mvumilivu. Lazima tunasema utakuwa na ile akili tunasema ni nomadic mindset, akili ya kuweza kurukaruka, akili ya kuhamahama, kufanya shughuli nyingi za kijasiriamali, kufanya biashara nyingi, na mwisho siku unashindwa kuweza kupiga hatua katika maisha yako. Ukishakosa uvumilivu utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Kwa sababu sifa ya mtu ambaye anakosa uvumilivu ni mtu ambaye anakosa imani juu ya maono aliyokuwa nayo katika kitu ambacho anakifanya. Na maono unayozungumzia ni maono yale ambayo ni chanya, sio maono ambayo ni hasi, kwa sababu kuna maono ambayo ni hasi yanasababisha mtu kuweza kuacha anachokifanya. Lakini kuna maono ambayo ni chanya yanafanya mtu aweze kuendelea kufanya kitu ambacho anakifanya. Maono chanya ndio ambayo yanaleta motivation, ndio ambayo yanaleta hamasa ya mtu kuendelea kufanya kitu ambacho anakifanya. Maono ambayo ni chanya ndio ambayo yanafanya mtu aanguke na kuinuka kuendelea kufanya kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini maono ambayo ni hasi, maono ambayo ni hasi ni yale maono ambayo ni mtu unajiona kwenye kufeli katika kitu ambacho unakifanya, kwenye kujiona kwamba hautafika sehemu fulani katika maisha yako. Maono hasi ni maono ambayo mtu unajiangalia katika shughuli ambayo unafanya kwa kuangalia watu wengine. Ni kwamba unakuta kwamba asilimia kubwa ya muda wako umeinvest katika kufanya ushindani wa biashara yako na biashara ya watu wengine. Ushindani sio kitu kibaya, lakini siku zote huwa inategemeana ni asilimia ngapi ambazo umeziwekeza kuweza kuangalia washindani wako na ni asilimia ngapi ambazo umezitenga kuweza kujiangalia wewe kama wewe. Katika masomo ambayo yalipita niliweza kuwafundisha kwamba katika biashara ukitaka kuweza kufanikiwa ni lazima kwamba 90% ya muda wako katika biashara ambayo unafanya au katika shughuli yako ya kijasiriamali wekeza katika kujiangalia wewe mwenyewe, kwenye kujiboresha mwenyewe, na 10% wekeza katika kuangalia washindani wako kwa vitu ambavyo wanafanya ili uweze kujua nini ambacho unapaswa kukiboresha katika biashara yako. Sasa wengi wetu tunakosa vitu kama hivi. Tunakuwa na yale maono ambayo ni hasi. Maana kuweza kulinganisha biashara zetu na biashara za watu wengine, maana kujiona kwamba tutafika sehemu na biashara ambayo tunazifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba yale maono yanasababisha tunakuwa tunakosa uvumilivu. Tunaamua kuhama kwenda kufanya shughuli nyingine ambayo tunadhani kwamba inaweza kubadilisha maisha yetu, kumbe ni uongo. Unapokosa uvumilivu kwa kitu ambacho unakifanya sasa hivi, ukashindwa kuweza kujenga uvumilivu kwa kuamini katika kile ambacho unakifanya, kwa maono uliokuwa nayo, hata kama ukihama kwenda kufanya kitu kingine, uvumilivu utakosa pia. Kwa sababu tabia moja ya unapokosa uvumilivu na ukajiaminisha kwamba kile kitu ambacho unafanya sio sahihi, hata kama ni sahihi, ukienda sehemu nyingine vile vile utajiaminisha vile vile. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kuhamahama. Kwa hiyo kutokuwa na uvumilivu katika mambo ambayo unayafanya yatafanya ushindwe kuweza kufanikiwa katika ambacho unafanya, hasa kama ni mjasiriamali ufanye biashara. Hautaweza kufanikiwa, hautaweza kusonga mbele katika maisha yako. Kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia kitakwambia vitu vingi sana ambavyo inawezekana vile vile ukanichukia, lakini itabidi uweze kusikiliza kitu ambacho nitakwambia, au itabidi uweze kusoma kitu ambacho nimeweza kuandikia, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi hatupendi kuambiwa, lakini ndio uhalisia wenyewe ambao unatukwamisha sisi kuweza kusonga mbele katika maisha yetu. Lakini vile vile kitu kingine ambacho kitakufanya ushindwe kuweza kufanikiwa wewe kama ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara, kukosa focus ya kitu ambacho unakifanya. Kuna wakati mmoja katika somo lililopita nilikuwa nafundisha, nikawaambia kwamba unapotaka kuweza kuongeza chanzo kingine cha kipato, hakikisha kwanza kile ambacho umekianzisha kimesimama na kinaweza kujiendesha na kimeanza kukupa matokeo fulani, ndipo uhame kwenye kutengeneza kitu kingine. Sasa tunaposema kwamba mtu una lose focus, ina maana umeanzisha kitu lakini haujaanza hata kupata matokeo ambayo unatarajia kuweza kuyapata katika kile kitu, unaweza kufanya kitu kingine. Ni sawa na mtu ambaye anajenga nyumba inaishia kwenye lenta, anaamua kujenga nyumba nyingine, anasimamisha ukuta tena mpaka kwenye lenta, anaama tena kwenye nyumba nyingine, anajenga nyumba inaishia kwenye lenta, alafu ukimuuliza una nyumba, anasema ndio na nyumba ambayo zimekamilika. Wakati mtu yule yule angekuwa na focus, ange concentrate kwenye kutengeneza nyumba moja, aikamilishe yote. Akishakamilisha nyumba yote, akihakikisha kwamba imeshasimama, ndipo ahame kwenda kuanzisha kujenga nyumba nyingine. Kwa biashara naweza nikaifananisha kama mfano wa mtu ni mjenzi wa nyumba, kwamba ni lazima uiwekee msingi. Ukishaiwekea msingi imara, ukishawekea msingi imara, inyanyue kwamba jenga zile kuta, weka lenta ezeka, maliza kila kitu ambacho kitaleta definition kwamba nyumba iweze kukamilika, ndipo uhame katika sehemu nyingine. It's the same katika biashara, kwamba kuwa na focus kwamba ulichokianzisha hakikisha kwamba unakifikisha pale ulipo unategemea kuweza kukifikisha pindi ulipokuwa unaanza kukifanya.
Usianze kitu alafu maono yako yakishia katikati ukaanza kukimbilia kufanya kitu kingine vile vile kwa tamaa. When you lose focus, unaongozwa na tamaa. Na siku zote kitu chochote kile ambacho unakianza kwa tamaa utakimaliza kwa tamaa katika maisha yako. Kwa sababu tamaa huwa na utoshelezi ambao hauna maana sana katika maisha yako. Hasa zile tamaa nusu nusu, zile tamaa za kufanya vitu kwa kujilinganisha, zile tamaa za kufanya vitu kwa sababu unataka kufuata kitu fulani. Katika biashara, katika shughuli yote ya kijasiriamali, focus ni kitu muhimu. Na focus siku zote inajengwa na vision uliokuwa nayo, inajengwa na mission uliokuwa nayo. Yaani kwamba focus inajengwa na maono uliokuwa nayo, lakini vile vile inajengwa na vitu ambavyo unavifanya kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ina maana unapo lose focus, ina maana moja kwa moja umeua maono yako kwa kitu ambacho unakifanya. Utaua utendaji kazi ambao ungekusaidia kuweza kufikisha katika sehemu fulani katika maisha yako kutokana na maono uliokuwa nayo katika kitu ambacho unakifanya. Ukiwa na focus, amini katika maono uliokuwa nayo. Ukiwa na focus, amini katika kile ambacho ulijipangia kuweza kukifanya ili uweze kukamilisha maono uliokuwa nayo. Picha ya baadaye ambayo unayo kutokana na kitu ambacho unakifanya. Wengi vitu hivi tunavikosa. We lose focus kwa sababu hatuna vision katika biashara tunazozifanya. Tuna lose focus kwa sababu hatujui nini ambacho nini, yani ni tunataka kupeleka wapi biashara yetu. Kwa sababu unapokuwa na maono, unajua kabisa kwamba biashara yangu nataka niweze kuipeleka wapi. Lakini kwenye kuipeleka ile sehemu lazima kuwa kuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo kuna activities za kuweza kufanya ili uweze kufika katika ile sehemu. Kwa ina maana wengi wetu huwa tunakosa maono, lakini vile vile tunakosa shughuli za kufanya kutufikisha katika yale maeneo. Na hapa nimekurahisishia sana kwamba unapokosa vision hauwezi kuwa na kitu cha kufanya katika biashara yako. Utakuwa ni mtu wa kufungua na kufunga biashara yako na usubiri tu uhesabu mauzo yako ni shilingi ngapi kwa siku. Lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba haupigi hatua yote katika biashara yako kwa sababu mwisho wa siku unakuta kwamba hauna focus wa kitu ambacho unakifanya. Namba 3 ni kutaka kufanya kila jambo. Unapokuwa ni mjasiriamali au mfanyabiashara, ni lazima tukubaliane kwamba kadri unavyozidi kupiga hatua, mambo hayabaki vile vile katika shughuli zako. Mambo huwa yanabadilika. Sasa siku zote mafanikio katika biashara au ujasiriamali hayaji kwa kuweza kung'ang'ania kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Ndio maana wazungu wanasema kwamba two heads are better than one, kwamba vichwa viwili ni bora kuliko kichwa kimoja. Na kama ni majukumu au shughuli zinaongezeka, zile shughuli zote huwezi ukazifanya wewe. Ni lazima utahitaji watu wapya wenye akili mpya, wenye ujuzi mpya wa kuweza kusaidia kusongesha mbele biashara yako. Ni wakati mzuri ambao unaweza kusema kwamba huu ni wakati wa kuweza kuongeza mtu mwingine katika biashara yangu. Ni wakati unapoona kwamba shughuli zimezidi, majukumu yamezidi, na vile vile unaona kwamba kuna kitu kimeongezeka katika faida ambayo unaipata katika biashara yako. Hivyo ina maana hata watendaji kazi pia unahitaji kuweza kuongezeka katika biashara yako, kusudi zile activity ambazo ndio zinakusababisha kwamba faida yako inaongezeka zizidi kufanyiwa kazi kwa usahihi. Maintenance yake iwezi kuwa ni kubwa, kwamba usifeli tofauti na kama ukiwa mwenyewe. Sasa wengi wetu huwa unakuta kwamba katika biashara au shughuli za kijasiriamali tunazifanya, tukishaona kwamba tumepiga hatua fulani, huwa tunang'ang'ania kwamba hii faida ambayo nimeshaanza kuiona kwamba imekuwa katika biashara yangu au katika shughuli yangu ya kijasiriamali, sitaki mtu yote aweze kuipata, kwamba nataka niweze kunufaika mimi mwenyewe, nataka niweze kufaidika mimi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kama ni kuajiri mtu mwingine hautaki, kwa sababu ya ubinafsi uliokuwa nao kutokana na faida ambayo umeona kwamba imeanza kuongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni shughuli au majukumu yanaongezeka, kama shughuli zitaongezeka na zikakuzidi, ina maana mwisho wa siku lazima kuna sehemu ambayo utafeli, na mwisho wa siku utafeli katika kuongeza faida uliokuwa nayo katika biashara yako. Kwa hiyo kuna muda unapoona kwamba kuna faida imeongezeka, kuna shughuli na majukumu yameongezeka katika biashara yangu au shughuli yangu ya kijasiriamali, ni lazima vile vile uweze kuongeza watu wa kukusaidia na muweze kuwa na makubaliano ya kuweza kulipana, ili mwisho wa siku utengeneze motivation au hamasa kwa yule ambaye utamwajiri katika shughuli yako, ili wote kwa pamoja kwamba mfanye kazi katika hamasa moja kutaka kufikisha biashara sehemu fulani. Hicho kitu ambacho kinafelisha watu wengi sana, kwamba tunataka kufanya kila jambo katika biashara yetu, tunang'ania kwamba tunaona faida imeongezeka, Tunaona kuna shughuli, kwa sababu faida haiwezi kuongezeka bila shughuli kuongezeka wala majukumu kuweza kuongezeka katika biashara yako. Ni lazima vitu hivi uweze kuviona kwamba faida ikiongezeka lazima kuna kitu umefanya kwa ziada. Yaani faida haiwezi kuongezeka kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile. Faida katika biashara huwa inaongezeka kwa kufanya kitu fulani kwa utofauti. Kwa hiyo lazima kuna addition point au kuna addition activity ambayo utakuwa umefanya katika biashara yako, ndio maana utaona kwamba faida imeongezeka. Sasa kuna watu faida inapoongezeka wanapata ubinafsi. Wakaona kwamba hiki nataka niweze kunufaika mwenyewe. Ndio unataka kuweza kunufaika wewe hiyo faida. Lakini unaweza kunufaika mara mbili hiyo faida kama utaajiri mtu mwingine na shughuli zenu mkazifanya kwa usahihi. Sasa watu wengi tunafeli hapa kwa sababu tunataka kufanya kila jambo. Tena faida ikiongezeka ni mtu unachanganyikiwa, unalewa ile faida. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu haswa vijana kwamba tunapofika sehemu fulani faida zetu zinapofanya vizuri, tukifika sehemu fulani zinakufa kwa sababu unakuta kwamba majukumu yanaongezeka kiasi kwamba inahitaji watu wengine wape, lakini sisi tunang'ang'ania. Tunasema kwamba one man, one man army, jeshi la mtu mmoja. Kumbe jeshi la mtu mmoja kwamba unaenda kujiangamiza wewe mwenyewe. Siku zote hakuna jeshi la mtu mmoja. Jeshi ni idadi ya watu. Kwamba nguvu ya jeshi ukiachana na mbinu zilizokuwa nazo, lakini vile vile ni idadi ya watu vile vile. Hata waimbaji wa kwaya, kwaya hawezi kaitwa kwaya kwa sauti ya mtu mmoja au sauti ya mtu wa kwanza. Kwaya kuna sauti ya kwanza, ya tatu, ya pili, ya tatu, ya nne. Hii zote kwa pamoja ukizicombine ndizo zinakufanya wewe unasikiliza labda kama ni nyimbo kwa kwaya fulani, unasikiliza nyimbo inakuwa ni nzuri. It's the same applies katika biashara. Namba nne. Namba nne hapa na mwisho katika siku ya leo, kwa sababu nadhani PDF nitawatumia pia na kitabu mtakipata, kwa hiyo mtasoma kwa undani zaidi. Ni kuridhika na ulipofika badala ya kuongeza juhudi. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinafelisha wajasiriamali wengi sana na wafanyabiashara, hasa si vijana, kwamba tunapokuwa katika hali ngumu katika maisha yetu, tunapoanza kupambana na tukapiga hatua fulani katika maisha yetu, huwa tunaanza kubweteka kwa kuridhika na yale mafanikio ambayo tumeanza kuyapata au zile hatua ambazo tumeanza kuzipiga. Kwa hiyo na mwisho wa siku kitu ambacho kinajitokeza ni nini? Ni kwamba tunajikuta kwamba katika kubweteka au kuridhika na tulipofika, badala ya kuweza kuongeza juhudi, unakuta kwamba ile faida ambayo tunaipata tunaona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kuitumia ipasavyo katika vitu ambavyo tunasema ni liability. Na nadhani katika mambo ya liability ni vitu ambavyo vinaeleweka kwamba liability ni vile vitu ambavyo vinakutoa hela mfukoni, sio vitu ambavyo vinakuongeza hela mfukoni. Kwa hiyo tunaporidhika na sehemu ambayo tumefika katika biashara zetu, ina maana tunakuwa tena hatuzingatii kile kitu ambacho tunakipata kama matokeo katika biashara ambayo tunazifanya. Tunawekeza zile fedha zetu katika vitu ambavyo unakuta kwamba haviongezi chochote katika biashara au shughuli zetu za kijasiriamali ambazo tunazifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba katika phases au katika tunasema katika level ambayo kuna biashara imefika inahitaji support yako kubwa, unaona kutoka kwamba kile kitu ambacho unaipata support yake kubwa inaenda kwenye kukunufaisha mwenyewe, sio kuinufaisha biashara. Kwa sababu sawa, unapotengeneza msingi mzuri wa biashara yako, unapoanza kunyanyuka, haimaanishi kwamba umeshamaliza kujenga nyumba yako. Unaponyanyua ukuta haina maana kwamba umeshamaliza kujenga nyumba yako. Ina maana kuna nguvu nyingine zaidi ambayo inatarajiwa kuweza kuweka lenta na kuweza kuwezeka. In the same place katika biashara kwamba unapoweka kamsingi fulani, ukaanza kuona matunda ya kuinuka kwa biashara yako, kile ambacho unakipata sio kwa ajili ya kuweza kunufaisha wewe kwa asilimia kubwa. Asilimia kubwa kile ambacho unakipata ni kwa ajili ya kuweza kurudisha katika biashara yako, uweze kujenga, kuweka lenta na kuweza kuwezeka katika nyumba yako, ni kwamba biashara yako. Wengi tunapojenga msingi, tunapoanza kunyanyua nyumba, tunadhani tumeshakamilisha kila kitu. Kitu ambacho huwa ni makosa na ni kitu ambacho kinasababisha kwamba mwisho wa siku unakuta biashara zetu zina hengi. Biashara zetu zina kwamba hazina faida yoyote kwa kitu ambacho tumeweza kukifanya au kwa kitu ambacho tuliweza kuweza kukianzisha. Kwa hiyo ni mambo ya kuweza kuzingatia, ni mambo ya kuweza kuangalia kwa jicho lingine, hasa katika biashara ambayo tunazifanya. Kwa sababu biashara yako ni muhimu kuliko kile ambacho unakipata. Kwa sababu kile ambacho unakipata kinatokana na biashara yako. Kwa hiyo ina maana ili uweze kuendelea kufanikiwa zaidi, ni lazima uweze kuwa na juhudi kwa kile ambacho unakipata vile vile. Kwamba kile ambacho unakipata asilimia kubwa wekeza kwenye biashara yako. Kile kingine sawa, unaweza ukafanya vitu vingine, lakini isiyo ni asilimia kubwa wakati biashara yako bado unaendelea kunyanyua juu zaidi. Kwa hiyo nitatumia hii PDF na nitaomba muweze kuipitia, lakini vile vile Kitabu nitaangalia taratibu jinsi ya kukituma, lakini kama nilivyowaambia kwamba nitapenda mweze ukipata kitabu kikiwa na t-shirt zenu. Kwa hiyo nitareceive kitabu kesho, baada ya kitabu hicho nitasubiri hizo t-shirt and then nitawatumia kitabu na t-shirt zenu ili muweze kuvisoma na mpate vyote kwa pamoja. Mimi nadhani kwa siku ya leo nimemaliza, na naomba muweze kutazama na kusikiliza presentation hii vizuri, lakini mwisho kama utakuwa na maswali usiache kuweza kuniuliza. Lakini kwa kuwa tumeshapangiana kwamba kila mmoja na siku yake, hakikisha kwamba unakuwa na maswali kwa ajili ya siku yako. Usiache siku yako iweze kupita hivi. Kuwa na maswali and then zingatia kuweza kuniuliza ili mwisho wa siku uweze kunufaika na hiki ambacho umeweza kujifunza katika somo la siku ya leo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.